الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول سبحانه: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر. الآية. وصح عنه صلى الله عليه وآله وسلم من حديث أبي بكرة رضي الله عنه أنه قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المسلمون عباد الله، إن من حكمة الله سبحانه وتعالى أن فضل بعض الخلق على البعض، ففضل بعض الأنبياء على بعضهم، وفضل بعض الأماكن على بعضها، كما فضل بعض الأيام على بعضها، وفضل بعض الساعات على سائرها. Hakika katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwafadhilisha baadhi ya viumbe wakawa ni bora kuliko wengine. Allah amewafadhilisha baadhi ya mitume wakawa ni bora kuliko mitume wengine. Yaqulu subhanahu: tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa' ba'dahum darajat. Hakika hao ni mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi akawapa daraja kubwa kuliko wengine. Wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza nao kama mtume wa Allah Musa alayhi salatu wassalam. Lakini vile vile Allah subhanahu amezifadhilisha baadhi ya sehemu zikawa ni bora kuliko sehemu nyingine. Allah ameufadhilisha mji wa Makka, ameufadhilisha mji wa Madina, ikawa ni miji bora kuliko miji yote katika dunia, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amezifadhilisha baadhi ya saa ndani ya siku zikawa ni bora kuliko saa nyingine, kama vile waktu sahar, theluthi ya mwisho wa usiku, na akhiru sa'atin min yaumil jum'a, na saa ya mwisho katika siku ya Ijumaa. Hizi ni baadhi ya nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifadhilisha akazipa ubora na fadhila kuliko nyakati nyingine, kama ambavyo kuna baadhi ya miezi, kuna baadhi ya vipindi, kuna baadhi ya masiku Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla wake hiyo miezi, hayo masiku, hivyo vipindi amevifadhilisha kuliko vipindi vingine. Miongoni mwa misimu ambayo ni misimu ya fadhila Ni misimu iliyopewa daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa almawsimu alladhi nahnu fihi, ni huu msimu ambao tuko ndani yake, mwezi mtukufu wa Rajab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi tangu zama hizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangu alipoumba mbingu na ardhi ni miezi 12 tu. Minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun, kuna miezi minne, hurumun, hii ni miezi mitukufu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatutajia majina ya hiyo miezi minne mitukufu, kwa kuwa Qur'ani dhakara al-adad walam yusammi al-ashhura. Qur'ani imetaja idadi lakini haijataja majina ya hiyo miezi. Anasema alayhi salatu wassalam, inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, hakika zama zimezunguka kama ilivyo kawaida. Unaanza mwezi wa kwanza mpaka wa 12, unaanza tena wa kwanza, ndivyo kalenda inavyokwenda, haiongezeki miezi. Inna zamana qad istadara ka hay'atihi, hakika zama zimezunguka kama ilivyo kawaida yake. Yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, tangu siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Kisha akasema as-sanatu 12 shahra, mwaka mmoja una miezi 12. Minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun, kuna miezi minne, hurumun, ni miezi mitakatifu. Thalathatun mutawaliyat, katika hii minne kuna mitatu inafuatana ambayo ni Dhulqa'da, Dhulhijja wal Muharram. Dhulqa'da, Dhulhijja wal Muharram. Dhulqa'da, Dhulhijja wal Muharram. Kisha akasema wanne ni Rajab Mudhar, ni mwezi wa Rajab ambao unanasibishwa na kabila la Mudhar. Dhakara alulama walhikmata min dhalika faqalu, wanachuoni wanataja hikma kwa nini mwezi huu wa Mudhar au mwezi huu wa Rajab umenasibishwa na kabila la Mudhar. Bwana Mtume akasema Rajab ya Mudhar. Limadha? Wanasema ni kwa moja kati ya sababu mbili. Sababu ya kwanza, kwa sababu kabla alislam kana an-nasu yu'adhimuna shahra Rajab wa kanat Mudhar ashaddu an-nasi ta'dhiman lahu. Kabla ya Uislamu watu walikuwa wanautukuza na kuuheshimu mwezi wa Rajab, lakini kabila la Mudhar ndio kabila lililotia fora katika kuuheshimu na kuutukuza mwezi huu mpaka ukatambulika kwa jina lao Rajab Mudhar. Wadhakara ba'dhum, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema huu mwezi umenasibishwa na kabila la Mudhar kwa sababu kabila la Mudhar ndio kabila ambalo lilikuwa kalenda yake inauweka mwezi wa Rajab kama ulivyo katika kalenda ya Kiislamu. Kulikuwa na makabila mawili, Rabia na Mudhar. Wanasema hawa Rabia wao mwezi wa Rajab walikuwa wanapanga vile wanavyotaka, lakini kabila la Mudhar mwezi wa Rajab ulikuwa unakaa pale unapokaa katika kalenda ya Kiislam baina Jumada wa Shaaban, unatanguliwa na Jumada al-Akhira alafu unafuatiwa na mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameutaja mwezi wa Rajab kuwa ni mwezi wa Mudhar kwa moja kati ya hizi sababu mbili, thalathatun mutawaliyat, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban. Hivi sasa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ni yapi maelekezo ya Qur'an? Ni kipi ambacho tunatakiwa tuzingatie ndani ya misimu kama hii? Qala Allah tabaraka wa taala, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Haya ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya hiyo miezi minne nafsi zenu. Hii ni katika tafsiri ambazo wamefasiri wanachuoni akiwemo Qatada rahmatullahi ta'ala alayhi, qala rahimahullah, fala tadhlimu fihinna anfusakum ay fi hadhihi al-ashhuri al-hurum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi minne mitukufu. Kwa nini? Anasema kwa sababu dhulma utakayoifanya ndani ya hii miezi dhambi yake ni kubwa zaidi Pamoja na kuwa dhulma imeharamishwa ndani ya mwaka mzima. Famal muradu bidhulmi fil ayati, nini maana ya dhulma tuliyokatazwa ndani ya aya hii? Adh-dhulmu anwa', dhulma iko aina mbalimbali, lakini miongoni mwa dhulma ni kumfanyia ibada asiyestahiki kufanyiwa ibada, na dhulma hii inaitwa ashirku, inaitwa ushirikina. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna ash-shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma iliyokubwa sana. Kwa hiyo aina ya kwanza ya dhulma ambayo tumekatazwa vile vile na aya hii ni dhulma ya ushirikina. Usilifanye ambalo anastahiki kufanyiwa Allah ukamfanyia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usimtegemee isipokuwa Allah, usimuombe isipokuwa Allah, usimnyenyekee isipokuwa Allah, usimuogope isipokuwa Allah, na usifanye ibada yoyote isipokuwa unapoifanya unamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ya dhulma ni dhulmi al-khalq, kuwadhulumu viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, min al-insan au min al-insan wal hayawanat, viumbe hao sawasawa wawe ni wanadamu au hata wanyama. Aina hii ya dhulma ambayo itatoka kwako itamwangukia mwingine, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameitahadharisha, tena akatoa onyo kali, akatwambia wattaqi da'wata almadhlum, iogope siku zote dua ya mtu aliyedhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwani haina pazia ya kuizuia dua hiyo kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tunapozungumzia kuwadhulumu waja, inaingia kuwadhulumu viumbe hai wengine wowote, hata kama ni tofauti na wanadamu, wakiwemo wanyama, wakiwemo hata wale ambao ni wanadamu lakini si Waislamu. Uislamu umekataza dhulma kwa maana yake pana. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuelekeza ndani ya hadithi sharif, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila ihsan na kila wema unaofanya kwa kiumbe hai basi utapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alayhi salatu wassalam, udhibat imra'atun fi hirra habasatha hatta matat, la hiya at'amatha idh hiya habasatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ard. Kuna mwanamke aliadhibiwa kwa sababu ya paka, kwa dhulma aliyomfanyia paka. Alimfanyaje? Habasatha hatta matat, alimweka kizuizini yule paka, hampi chakula, hampi maji, hampi uhuru wake, hatta matat, mpaka yule paka akafa. La hiya at'amatha idh hiya habasatha wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard, wakati amemzuia hajamuacha angalau ajitafutie riziki yake, wala hajamletea chakula pale alipomfungia. Huyu paka akafariki kwa mateso, kwa dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala akakasirishwa na hili, akamhukumu huyu mwanamke kuingia katika moto, iyadhan billahi min dhalik. Hapa tunapata mafunzo kwamba haifai kumdhulumu kiumbe hai yoyote, awe mwanadamu, awe mnyama, awe ndege, ama kitu kingine chochote. Aina ya tatu ya dhulma ambayo inaingia katika katazo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ni mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. Na wanasema baadhi ahli alilm, na aina hii ya tatu ya dhulma ndiyo ambayo inaingia zaidi kwenye aya hii kuliko aina nyingine, ijapokuwa zote zimekatazwa. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameelekea moja kwa moja akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika kipindi hicho cha hii miezi mitakatifu. Ni ipi dhulma ambayo mtu anaweza kuidhulumu nafsi yake? Ni pale anapofanya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu mwisho wa siku akaiweka nafsi yake mahala pasipopendeza, akaisababishia nafsi yake kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billahi min dhalik. Hukutakiwa kuipeleka nafsi yako huko, kwa maana umeidhulumu nafsi yako ukaiweka mahala palipostahiki. Kwa namna gani? Kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye makazi ya nafsi yako ikawa ndani ya moto. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah anatoa maelekezo na amri kwamba katika hii miezi minne msidhulumu nafsi zenu, pamoja na kuwa dhulma Imekatazwa ndani ya mwaka mzima kila mwezi, lakini kama aya inavyoelekeza kwamba dhulma na maasiya na machafu yanayofanywa katika mwezi wa Rajab pamoja na miezi mingine mitukufu, dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko dhambi ya dhulma inayofanywa nje ya miezi hii minne. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin wa shukru lillahi shukra shakirin. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم البشير النذير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، mwezi wa Rajab, baada ya watu kutambua kwamba ni mwezi mtukufu, zimezushwa bid'a mbalimbali zikanasibishwa na mwezi huu wa Rajab ambazo hazina mnasaba na mwezi huu wa Rajab. Na hakika katika yale ambayo yanaenezwa kwa kasi zaidi unapokaribia mwezi wa Rajab ama unapoanza mwezi wa Rajab ni mambo ya bid'a, ni mambo ambayo hayajathibiti kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala kwenye matendo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala hayajawahi kufanyika zama zake mambo hayo ambayo tunahamasishana akayaona kisha akayanyamazia, haijawahi kutokea. Kwa wale ambao wako kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa ni kitu cha kawaida watu kurushiana baadhi ya jumbe za sauti, na mimi ni mmoja katika wale ambao juzi nimepokea ujumbe huo, lakini walillahi alhamdu ulikuja katika njia ya swali. Ilikuwa ni sauti ya mwanamama anaongea, na katika yale aliyoongea anakusudia kheri, kuwahamasisha watu wafanye kheri, wa hadha amrun tayyibun, lakini sehemu aliyoegemea ni sehemu batili. Alitumia hadithi ambayo ni hadithun maudhu', kwamba Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab ni Ijumaa muhimu sana. Kuna swala ndani ya Ijumaa hiyo inayoswaliwa baina al-maghribi wal-isha, inaitwa salatu raghaib, na huu usiku wanauita lailatu raghaib. Yule mama akatiririka na hadithi ndefu, alafu kwa mujibu wa ile hadithi akawahamasisha Waislamu ambao ni wapenda kheri waitumie fursa hii ambayo inapatikana Ijumaa ya kwanza tu katika mwezi wa Rajab. Huu ni mfano katika bid'a nyingi zilizoenea na zinazosambazwa kwa kasi katika huu mwezi wa Rajab pamoja na miezi mingine. Lakini tudondoe kwa haraka haraka baadhi ya bid'a iwe ni sehemu ya tambihi, tuwe tunazinduana kwamba jamani, 1, 2, 3 ni bid'a, usiyafanye haya, na unapoona watu wanayafanya yakemee, mastata'ta ila dhalika sabila. Ukiweza kukemea kwa mkono khaira, ukiweza kukemea kwa ulimi nurun ala nur, ukiweza kukemea kwa moyo kwa kuchukia, hiyo ndio kadiri yako katika imani. Miongoni mwa bid'a ni bid'a katika masala ya kufunga. Kuna hadithi nyingi zimetengenezwa, miongoni mwa hizo inna fil jannati babun yuqalu lahu babu rayyan au babu Rajab, man sama yawman fi Rajab adkhalahu Allahu aljannata bihadha albab. Hadithun batilun mawdu'. Wanasema katika pepo kuna mlango eti unaitwa mlango wa Rajab, atakayefunga hata siku moja katika mwezi wa Rajab basi Allah atamuingiza peponi kwa kupitia mlango huu. Hadithi hii ni ya uongo. Haya hayajathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana wanasema ahlul ilmi min ahli sunnati wal jamaa qatibatan lam yasihha shay'un an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi takhsisi siyami yawmin min shahri Rajab.
Hakujathibiti hata dalili moja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayoonyesha kwamba katika mwezi wa Rajab kuna funga maalum. Funga hiyo haifungwi kwenye miezi mingine, hadithi hiyo hamna. Maana ya haya maneno tuelewane vizuri. Hakuna funga maalum ambayo eti inafungwa tu mwezi wa Rajab, funga hiyo haipo. Tafsiri yake ni kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi ambao mtu anaruhusiwa kufunga, lakini ni funga zile zile anazoruhusiwa kufunga miezi mingine, kama vile kufunga siku ya Jumatatu mwaka mzima. Hii ni sunna ambayo ipo. Kufunga siku nyeupe mwaka mzima, hii ni funga ambayo ipo. Kufunga labda funga ya Daud, tasumu yauman wa tuftiru yauman, hii ni funga ambayo ipo ndani ya Rajab na nje ya mwezi wa Rajab. Wanachokipiga vita wanachuoni ni kutafuta funga maalum ikatengenezewa fadhila maalum kwamba atakayefunga siku kadhaa katika mwezi wa Rajab atapata kadhaa wa kadhaa. Wanasema hadithi za sampuli hiyo, hadithi zote ni batili, hazina nguvu za kutumika kama hoja. Kwa hiyo kama mtu ana dhamira ya kufunga katika kumuenzi na kumfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anaruhusiwa kufunga, lakini zibaki ni funga zile zile zilizothibiti katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndani ya mzunguko wa mwaka mzima, tofauti na mwezi wa Ramadhan. Lakini katika bid'a zilizozushwa ni hii ambayo nimeanza nayo, na hii inafanyika Ijumaa ya kwanza baina al-maghribi wal-isha ndani ya mwezi wa Rajab, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab, na walillahi alhamdu ndo tunaimaliza hivi. Nafikiri hii ya leo ndiyo Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo inawezekana baadhi ya watu wa bid'a leo wakahuisha bid'a hiyo. Hebu wewe mwanasunna tambua kwamba hiyo ni bid'a, kaa nayo mbali, itahadharishe jamii ambayo inakuzunguka na inafanya bid'a hiyo. Baina al-maghribi wal-isha wanaswali swala ambayo inaitwa salatu raghaib, wanaswali takriban rakaa 12. Wanatoa salamu baada ya kila rakaa mbili. Baada ya kumaliza suratul Fatiha inasomwa inna anzalnahu fi lailatul qadr takriban mara 12, na qul huwallahu ahad kwenye rakaa ya pili mara tatu. Kwa hiyo rakaa zote zinakwenda katika utaratibu huo, na baada ya kumaliza swala watu wanamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa pamoja takriban mara 70, na wenyewe wamebuni kwamba ukifanya hivi kuna fadhila, kuna thawabu, sijui utalipwa 1, 2, 3. Haya yote hayajathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa min albid'ati aidan, lakini vile vile katika bid'a zinazofanyika mwezi huu wa Rajab, na hii ni bid'a mashuhuri mno, inafanyika Rajab 27, usiku wa kuamkia mwezi 27. Hii ni Rajab ya kusherehekea safari ya Isra na Mi'raj aliyoisafiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo watu wakaona kitu kizuri cha kufanya katika kuonyesha ukubwa wa jambo hili na uzito wa safari hii ni kuutafuta ule usiku ambao wanadhani kuwa ndio tarehe ya safari hiyo. Wao wakasherehekea, wakakesha usiku kucha, wakafanya mahafali, madufu yakapigwa, mtume akaswaliwa kwa maneno ya kishirikina pamoja na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Hili halijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini nukta za kuzingatia kwenye hii sherehe ya Isra na Mi'raj, hakuna hata mmoja katika wanachuoni aliyekata shauri kwamba safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa tarehe 27 mwezi wa Rajab. Hayupo huyo mwanachuoni ambaye amesema safari ya Isra na Mi'raj aliyoisafiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Hili halijathibiti katika historia, lakini hata likithibiti, tujalie ndiyo tarehe hiyo, tujalie ndiyo mwezi huo, lakini haijathibiti kwamba mtume alisherehekea jambo hili wala yoyote katika masahaba na hata wale waliokuja baada ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yani alqurunul mufaddala, zile generation bora zilizoishi wakati huo, generation tatu, zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, zama zilizofuata na zama zilizokuja baada ya hapo, takriban miaka 300.
Jambo hili halikuwa linatambulika zama hizo, na hizi ndiyo zama bora alizozisifia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa kama jambo linaitwa ibada halikufanywa na Mtume alayhi salatu wassalam, halikufanywa na masahaba, halikufanywa na wanafunzi wa masahaba, sisi wa zama hizi tukilifanya, dalili yetu ni ipi? Kama kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, wallahi wabillahi watallah, hakuna watu waliokuwa wanampenda Mtume kushinda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Walifanya mambo ambayo ukielezewa wewe huwezi ukawa tayari kuyafanya, lakini waliyafanya kwa mahaba yao kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na walikuwa wanamuiga katika kila jambo ambalo wanahisi hili kalifanya ni mwongozo, tunatakiwa tumuige. Walifikia kumheshimu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka katika tukio fulani wakasajili mambo ya kihistoria ambayo hayajawahi kutokea katika Sulhul Hudaybiyah, takriban mwaka wa 6, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipofunga safari kutoka Madina anaenda Makka, lengo likiwa ni kufanya umra, lakini kabla ya kufika mji wa Makka akawekewa kizuizi. Pale masahaba walionyesha heshima kubwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mpaka ilifikia Bwana Mtume anatema mate, yale mate hayafiki chini, yanaingia kwenye viganja vya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wanajipaka katika mapaji yao ya uso, mikono yao na mili yao kwa ujumla, kama vile wanavyojipaka mafuta. Lakini hata katika maamrisho yake ya maneno na maamrisho yake ya vitendo, masahaba walikuwa nambari 1 kumfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa hili la mahafali ya Lailatul Isra wal Mi'raj, watu hawa waliokuwa wanampenda Mtume kwa sampuli hii, kama hawajalifanya, sisi tumetoa wapi? Kwa sababu rejea yetu katika dini ni alkitabu wa sunna, ni kitabu cha Allah subhana na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kama Qur'ani ikiwa wapo walioifahamu zaidi, number 1 ni Rasulullah, number 2 ni sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama ni sunna, aliyekuwa anaelewa muradi wa yale ambayo yanasemwa ni yule msemaji mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kisha baada ya hapo ni masahaba zake. Sasa iko wapi hadithi? Iko wapi aya ambayo tumetoa mafundisho eti ukifika usiku huo tunatakiwa tujifariji kwa kusherehekea safari hii, kwa kuwa ilikuwa ni safari ya kihistoria? Na maal asaf wako washerekeaji, alafu wako wadhamini wa shughuli, na wao wanahisi kwamba wakitia mkono wao hii itakuwa ni sababu katika sababu za kuingia peponi. Inawezekana ikawa sahihi kuwa ni sababu katika sababu za kuingia kwenye moto, kwa kuwa umemkera Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii ni bid'a ambayo imepamba moto, ni bid'a ambayo ina kasi sana. Huu tayari ni mwezi wa Rajab, na wallahi ikifika tarehe 27 mtawaona baadhi ya watu wanalifanya swala hili ambalo uzushi wake na ubidaa wake uko wazi. Mimi na wewe ambao tumeitambua haki, hebu turudi nyuma, lakini tuwe sababu ya wengine vile vile kurudi nyuma. Katika mambo ya bid'a tukimalizia, ambayo yanafanywa ndani ya mwezi huu wa Rajab, baadhi ya jamii, baadhi ya watu wanafanya mwezi huu ndio mwezi maalum kwa ajili ya kutembelea makaburi. Ndani ya mwaka mzima msimu wa kutembelea makaburi ni mwezi wa Rajab. Inawezekana hili halijaenea sana humu mwetu. Sisi kawaida yetu tunatembelea makaburi siku zaidi, na hii pia ni bidaa nyingine. Lakini kwa kuwa tunayazungumzia mambo yanayohusiana na mwezi wa Rajab, katika bidaa ni kuuhusisha mwezi wa Rajab ukafanywa kuwa ndio mwezi wa kutembelea makaburi. Ziyaratul qubur ni sunna, lakini sunna hii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hajaiwekea muda maalum, kama ambavyo sunna hii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameamrisha itekelezwe, lakini bila ya kufungiwa safari. Haifai kufunga safari eti unatoka hapa unaenda Moshi, unatoka hapa unaenda Mbeya, unatoka hapa unaenda Singida, unakwenda kutembelea kaburi la baba yako mzazi au kaburi la mama yako mzazi au kaburi la shangazi yako. Safari hii ni safari ya kizushi, ikiwa haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kutembelea kaburi la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Itafaa kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuwatembelea wengine. Kwa hiyo ziaratul qubur ni sunna ambayo ipo. Umekwenda huko kwenu kwa shughuli zako, tayari umefika mjini, ukifika inafaa kutembelea kaburi la mama yako. Umekwenda ulikokwenda kwa malengo yako tofauti, sio kwa malengo ya kutembelea makaburi, kwa malengo tofauti. Inawezekana kuwatembelea walio hai, kuwajulia hali ndugu zako na jamaa zako. Ukishafika kwenye huo mji sasa, sheria inakuruhusu kwenda kuyatembelea makaburi sanjari na ilivyo tunapoukusudia mji wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hili tulitambue. Kwa wale ambao wanakwenda Madina, lengo linalotupeleka Madina Tunabawiya sio kutembelea kaburi la Mtume. Nia inayotufanya tufunge safari sio kutembelea kaburi la Mtume. Dhumuni la safari sio kuzuru kaburi la Mtume. Dhumuni ni nini? Ni kuutembelea msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kupata fursa ya kuswali ndani ya msikiti huo, kwa kuwa swala moja ambayo inaswaliwa katika msikiti wa Mtume ni sawa na swala 1000 zinazoswaliwa hii misikiti mingine. Lakini ukishafika Madina, uko ndani ya mji wa Madina, unaruhusiwa kulitembelea kaburi la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama ambavyo yule ambaye atakaa katika mji wa Madina siku 5, siku 10, 15 na haja alitembelea kaburi la Mtume alayhi salatu wasalam, huyu haisabiki kwamba kamvunjia heshima Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anayemvunjia heshima Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni yule ambaye Mtume atatajwa naye asikie kisha asimswalie. Lakini katika bid'a sikuwa na nia ya kuitaja, lakini nahitimisha nayo. Baadhi ya watu hufanya huu mwezi wa Rajab kuwa ni mwezi maalum kufanya ibada kubwa kubwa kama vile ibada ya umra na ibada ya kutoa zaka pamoja na ibada nyingine. Inawezekana mzunguko wa mwaka haujaangukia Rajab. Ukiangukia Rajab fabiha wa ni'ma, lakini wengine hufanya maksudi kuchelewesha au kuwahisha ili mradi zaka yake aitoe katika mwezi wa Rajab. Hili pia halijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Au mwingine hukusudia hasa kwamba mimi safari yangu ya umra nitaifanya katika mwezi wa Rajab. Si vibaya kufanya umra katika mwezi wa Rajab, lakini ubaya ni yule ambaye ataichelewesha umra yake ili aifanye katika mwezi wa Rajab kwa dhana kwamba umra ambayo inafanywa katika mwezi wa Rajab ni bora zaidi kuliko umra inayofanywa katika miezi mingine. Hili pia si sahihi. Kama unataka muda bora wa kufanya umra kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni katika mwezi wa Ramadhan, wala si katika mwezi wa Rajab. Lakini utashangaa ukibaini kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yeye alifanya umra takriban mara 4, lakini umra zote 4 alizifanya katika mwezi wa Dhulqaada. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atupe uwezo wa kuzitambua bid'a na batili, lakini vile vile atupe uwezo wa kuziepuka na kukaa nazo mbali. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah. فإن الله يأمركم بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.